Nasema nataka muwe wakali kwenye vyanzo vya maji. Nikilisema mimi na nyinyi mtalipenda. Husna la kwako, nenda kawaambie wenzako hii vita ya ukweli, na haina cha Tanga wala cha Kilimanjaro wala cha Arusha wala cha Manyara. Wakifanya masiara kule tutaumia wote, na sisi tukifanya masiara mto utakauka. Tuheshimu masharti ya matumizi ya maji yaliyokuwemo, kila mmoja kwa nafasi yake, na mtu wa kuhimiza hili ni nyinyi wabunge. Tuzungumzie jambo letu tukijua kwamba the future of our lives liko kwenye mikononi yetu sisi wenyewe. Tunacheza na maisha yetu ya baadaye na ya watoto wetu na ya wajukuu wetu, simply kwa sababu hakuna mbadala wa maji.
Serikali iliona ni muhimu kuwa na namna hii ya wadau kukutana au kuwa na fursa ya watu kukutana, kujadili na kwa pamoja kila mtu kwenye eneo lake aweze kutoa mchango wake katika kunusuru utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa sasa kwa mustakabali huo sisi hili bonde kama tulivyosema kwenye ukubwa huo wa takriban kilomita za mraba 54,000 kwa mikoa hiyo, ngazi yetu ya chini ya usimamizi inaitwa vidakio. Kama ingekuwa mkoa, tunasema sasa mkoa hiyo ndio ngazi ya wilaya. Jukwaa hili jukumu lake na lengo lake ni kukaa kwa pamoja kujadili zile changamoto ambazo katika majukwaa ya chini huko zinaonekana labda hazijapata ufumbuzi au tunahitaji maboresho katika utatuzi wake. Ndio tumeitana hapa, tunajadili kwa pamoja, tunapata mapendekezo, alafu kila mtu kwenye mipango yake anaenda kujipanga na utekelezaji.
Kwa sababu jukwaa hili lipo kisheria na kupitia majukwaa haya tunaandaa mipango mbalimbali na mikakati ya usimamizi na utunzaji wa rasilimali za maji, ambapo kupitia pia jukwaa la Bonde la Pangani tayari vikundi mbalimbali vimeanzishwa na mipango yake imeandaliwa.
Wakati tunaenda kuwatoa kina mama kwenye mto, tuwe tayari tumetengeneza namna mbadala ya kuwasaidia kuendesha maisha yao. Lakini vile vile kuna akina mama ambao wanafua kwenye vidakio vya mto ule, unakuta wanafanya shughuli za kibinadamu. Nakubaliana na wawasilishaji moja kwa moja kwamba hilo ni moja ya changamoto ambazo zinapelekea kuharibu vyanzo vya maji. Lakini tukiangalia chanzo chenyewe cha hilo tatizo la kwenda kufua na kuchota maji kwenye mto ni kukosa maji majumbani.